Oh yes, Mapinduzi Mtembezi kwa mara nyingine tena ni asubuhi nyingine tumeamshwa vyema na Mwenyezi Mungu anayeneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Tuko salama, tuna afya njema, tunashukuru Mungu kwa hilo. Hapa kijijini asubuhi hii tunaendelea na shughuli za sasa hivi. Kwa nature ya kazi za hapa asubuhi ni kukata majani ambayo mama anakata upande wa pili kule, na kukata matawi ya miti kama unayoiona kule ile, kwa ajili ya kulisha mbuzi. Sasa wakati naendelea kuangalia mti ambao nitapanda kwa ajili ya kukata hayo majani, au kwa huku tunaita mando amburo, hayo majani ya miti tunayokata kwa ajili ya kulishia mbuzi. Hapa chini kuna hapa kuna mti wa mwembe utauona hapo, and then huku chini yako mengi kweli kweli. Zamani ilikuwa huwezi kukuta maembe mengi, tulikuwa tuko watoto wengi tunacheza humu. Kwa hiyo kuyakuta humu chini sio rahisi, au uwe umebahatika sana. Lakini sasa nimeyaona yako huku chini kadhaa, kama haya yako kadhaa humu, nitakuonesha mtazamaji wa Mapi African Channel. Hakikisha una subscribe kwa ambaye bado hujafanya hivyo, kwa sababu nakuletea content ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine, halafu ni za sehemu ambazo watu wengi hawafiki. Naona haya yote haya ni maembe na huu ni mwembe sindano. Kwa hiyo faida nyingine ya huku kijijini ni kwamba matunda haya unayakuta tu huku chini, mengine yale naona yako kule yanadondoka, japo ukiyakosa unaweza ukapanda juu, yapo bado. Hii ni aina ya mwembe unaitwa sindano. Nitakuonyesha jinsi tunavyoula huu. Naona maembe haya haya ni maembe aina ya huku tunaita sindano, wengine sio wanaita maji, lakini species fulani fulani tofauti. Haya ni marefu hivi, sio ya duara. Naona eh? Naona maembe haya na haya yote yameiva haya, na nitayala kwa sababu advantage ya huku bwana ndio hiyo. Naona mti huu ndio mti wenyewe, kule juu kuna maembe. Tayala yote haya wakati naendelea na kazi, japo huku chini kuna yapo mengine kadhaa kama hili hapa. Na zamani haya yenye sura ya hivi haya ni mazuri sana. Naona sura yake inavyovutia hapo, yanakuwa yameface jua, kwa upande fulani unakuwa na karangi fulani katamu kama kapinki, kama njano hivi ambayo sio njano, kama nyekundu ambayo sio nyekundu kwa hiyo ndio hivyo. Sasa haya nitakula, ngoja saizi siwezi kula yote, kwanza nile hapo kadhaa kwanza, alafu mengine nitakuja kula mchana. Kwa hili wakati mwingine ukiwa na uhakika kwamba ndani mengine yanakuwa na wadudu, ila ukiwa na uhakika kwamba halina wadudu, tulikuwa tuna onyesha hii, nakata hivi afu unaanza kufyonza, unafyonza kama juisi hivi, yani unatengeneza juisi fulani humu ndani. Sijui nikuoneshe hili, ngoja nilikague hili. Ili niangalie lingine ambalo hili hapa hili. Sasa hili nitalila kwa staili hiyo ya zamani. Unaona? Kwanza unali ponda ponda hivi kwa sababu tuna uhakika hili nimelikagua na ili haliwezi kuwa na wadudu. Kwa hiyo nafanya hivi vizuri. Tayari limeiva, kwaona ponda ponda tu vizuri hivi. Naona mambo haya. Alafu nang'ata hapa. Nang'ata hapa. Unaona? Na maganda na yale hivyo hivyo. Unaona kwa? Nang'ata hapo afu naanza kufyonza. Kama juice, nanyonya juice yake. Nitakuonyesha alternative nyingine namna ya kuyala haya. Ila tulikuwa tunafanya hivi. Riski ya kufanya hivi ni kwamba kama lina wadudu kama lina wadudu hapo nanyonya. Maana inatoka juisi tamu humu ndani. Alafu baada ya kulinyonya na kwenda Natoa na kokwa lake nakuwa nalirudisha mambo fulani hivi, msianze kufikiria vitu vingine. Unaona mambo haya? Yes, liko safi. No. Safi kabisa. Unaona mambo haya? Kokwa lake. Purely organic. Hii ni organic kabisa. Kwa hiyo nalinyonya namna hii, alafu natoa mwishoni hapa. Pap. Unaona ngoma hiyo? Eh bana eh. Hii kitu ni tamu. Hii kitu ni tamu, tuacheni utani. Kwa hiyo nimechagua vizuri hili, halina wadudu. Tupa hiyo ili alitupwi, ili na yenyewe analila. Unaona? Sasa kama unataka kula maganda unaweza kula kama yalivyo, lakini nataka kunyonya tu utamu kwanza huko ndani. Ni juisi hiyo, alafu nang'ata ng'ata hivi inatoka zaidi. Sasa hii ya juu hii siwezi kuitupa hivi hivi. Kata hichi kisehemu hichi. Hichi ilipotunguka hapa. Hapa napakata. Tap. Iliyobaki inaliwa tu vizuri, haina maneno. Kitu fulani hivi tamu. Ndio faida ya huku kijijini. Ndio faida ya huku kijijini. Sasa na mengine haya kama hili, kata tu pale juu. Unaona? Maembe fulani hivi. Utamu wake sio wa kuelezeka, hauelezeki, ila ni matamu. Sio kama sukari, matamu. Nafikiri ni zaidi ya sukari. Yaani matamu kama yenyewe. Nashiba asubuhi asubuhi nitafanya kazi kweli? Maembe fulani hivi. Hili kwa sababu na wasiwasi nalo, nilikuwa naangalia kama kuna wadudu sehemu. Hamna. Kokwa lake ndo hilo, mbegu yake. Eh bana. Usikwambie mtu. Hapa si mambo ya afya kwanza yakae pembeni kwanza, kwa sababu humu kuna vitu vingi. Usifanye mchezo. Kiafya. Sija acha lidondoke hivi hivi. Ona ngoma hii. Hili ndo koko lake sasa. Haya. Kula yote haya. Maganda yake.
Imeiva vizuri kwa juu hapo, yamedondoka. Na zamani mtaratibu ilikuwa tukiamka asubuhi, kama ni msimu wa maembe, kabla hata ya kwenda shule, kagua maembe yote, yani pitia chini humu, kuwa na jirani hapo kwa Kimario, tunapita chini ya maembe yao asubuhi saa 12, tunaangalia maembe yaliyodondoka usiku manake sasa. Pita hapa, pita kule kwa jirani kwa Kasipana Mramba kule. Pita hapa kwa Dr. Mashere hapa. Dr. Ludovic William Mashere, kulikuwa na maembe ya dodo. Pita mpaka kule kwa Tesha, kule upande wa chini kule ni kwa Tesha. Mzee mmoja anaitwa Opil. Ako watoto wake hapo kina Fernand, kina Agustin, kina Nang. Kulikuwa na mwembe unaitwa Dodomoshi pale. Tunakagua, yani imagine ni asubuhi hiyo, kabla hatujaenda shule tunapita, tunachukua nguo unaweka kwenye nguo hapa hivi. Tunakusanya. Mwingine unaenda nayo shule, mwingine unaweka nyumbani, ukirudi shule unagonga tena. Lakini sasa hivi nafikiri mabadiliko, watoto hawana hizo mood sijui. Of course wamepungua kwa sababu watu wengi wamehamia town, wanafanya biashara zao huku, wanakuja mara moja moja. Lakini kwa uwezo kukuta maembe ovyo ovyo hivi. Alafu tukirudi shule tena, pamoja na kwamba asubuhi unaweza kuwa umeokota, lakini unapitia tena hayo maembe yote, kagua maembe yote ya majirani. Na huko barabarani tunapotoka, kama unatoka kule Kiroko mpaka uje ufike nyumbani, unakuta tumbo liko hivi. Umekula maembe. Kwa hiyo was amazing. Kwa iko poa sana. Kwa sasa nakumbushia tu, na hapa siwezi kula mengi, mawili haya tayari yananitosha. Yule lingine nitaiweka, nitakuja kula mchana tena. Na usinipangie sawa sawa. Usinipangie. We do this for the culture. Sijui nini nini kula mangapi kwa yes, kiafya of course moja inatosha sana, hata kipande tu kinatosha. Tatizo sasa haya ni ya msimu. Yaani mpaka aje kutokea tena hivi ni mwakani. Kwa hiyo yakija yanagongwa kwa to maximum. Ila tu usizidishe sana. Kwa mfano hapa nimezidisha, nimekula mawili lakini sio mbaya. Sio mbaya. Hakikisha una subscribe hapo. Tuandikie maoni yako kuhusu maembe na kuhusu kitu chochote unachotaka tukikave maeneo haya. Ukiwa na swali pia tuandikie hapo. Mapinduzi Mtembezi tashughulika na hicho ulichokiandika. Bye bye.